Pole.
Sukuma, vuta pumzi.
Sukuma, sukuma,
Vuta pumzi. Sukuma.
Jikaze.
Sukuma. Vuta pumzi. Sukuma.
Ehe, haya jitahidi, jitahidi.
Jitahidi sukuma, sukuma. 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 Haya, vuta pumzi. Vuta pumzi.
Mbona njia imefunguka muda mrefu lakini mtoto hatoki? Hii ni dalili mbaya. Ni kama mtoto amefia tumboni.
Mbona hii sio kawaida kwenye hiki kijiji chetu?
Jaribu kusukuma tuone.
Mbele. Mbele.
Mbona kama mtoto anatanguliza miguu? Hii ni dalili mbaya.
Miguu?
Asante miungu ya Iduda. Amejifungua mtoto wa kiume.
Jamani, hongera.
Hongera.
Chifue, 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 Chifu.
Enzaga mai.
Nimeona nyota ya upande wa mashariki ikizima. Hii ni dalili mbaya kwa kijiji.
Hata mimi niliiota hiyo ndoto na sikuelewa tafsiri yake. Kwa hiyo unataka uniambie ndio tafsiri yake?
Kijiji kitapitia wakati mgumu.
Chifu, Chifu,
Mashaka, tabu, ziki. Wanyonge watauona unyonge wao na mashujaa watauona udhaifu wao. Kijiji kitakuwa misili ya tambara lipeperushwalo na upepo pande zote nne za dunia.
Mai, mai, mai. Agosi bayanjire, agosi bayanjire mai, agosi bayanjire.
Do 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 la Dola mwe.
Katile. Katile.
Dola mwe.
Katile.
Do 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 la Katile. Dola mwe. Katile. Dola mwe. Katile. Do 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 la Katile. Dola mwe. Katile. Dola mwe. Katile. Ama hakika kijiji chetu cha Iduda dalili zote zinaonyesha mwaka huu tutavuna mazao mengi.
We jamaa, sio jana mkubali sana. Jamaa anaimba vizuri sana. Kama bibi yangu tu. Mwajuri, naomba msamaha.
Msamehe.
Tuendelee kuimba.
Chifu, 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 Chifu.
Mume wangu, kwani umeumia?
Hapana.
Basi vizuri, lakini ukumbuke wakati bora hauji mara mbili, na huu ndo wakati wa wewe kufanya kila kitu.
Najua cha kufanya.
Basi sawa.
Hoinati, nadhani unatambua kwamba mila na desturi za kijiji cha Iduda hazikuruhusu wewe kutoa machozi.
Lakini tutawezaje bila baba?
Tutaweza. Naamini tutaweza.
Moyo unaniuma sana.
Jifunze kuhifadhi maumivu. Hiyo itakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo.
Mganga Ndele, mimi na jopo langu zima la wazee wa baraza wote tuna wasiwasi na kifo cha chifu. Wote wamebaki na hali ya sintofahamu ni nini ambacho kimetokea. Lakini nikasema nije nikuulize, maana wewe ndo mtabibu wa kijiji chetu cha Iduda. Sasa nataka kujua kifo cha chifu ni kifo ambacho kilipangwa na miungu au kuna namna nyingine yoyote ambayo sio mapenzi ya miungu ya kijiji cha Iduda? Nataka kujua hilo.
Hiyo hali itawasumbua wanakijiji wengi, na wengi watakuwa na maswali mengi sana ndani ya vichwa vyao. Lakini kifo cha chifu ni kifo cha halali,
Chifu, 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 Chifu,
kilipangwa na miungu ya Iduda,
Chifu, Chifu,
na hilo mimi nililiona kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo mzee wa baraza, nikutoe hofu, lakini nataka wewe uende ukawe balozi ukawaambie kwamba kifo cha chifu kilipangwa na miungu ya Iduda.
Sawa sawa, basi kama ni mapenzi ya miungu ya Iduda, basi sheria, kanuni na taratibu, mila na desturi zetu zitafuatwa kwa ajili ya kumzika chifu, na inatakiwa chifu azikwe usiku wa leo. Tutakuwepo pale wazee wa baraza na wewe mganga Ndele. Hivyo hatakiwi mwanakijiji wa namna yoyote wala mtu yoyote wa kijiji chetu cha Iduda kujua chifu anazikwa katika mazingira gani. Basi mimi nitaongea na wazee wa baraza. Usiku wa leo tutafanya taratibu za mazishi na kesho tutawatangazia wanakijiji kwamba chifu hatupo naye tena.
Chifu,
Chifu ametutoka. Tutaendelea na utaratibu mwingine mpaka pale tutakapompata chifu mwingine.
Iwanziwa isho gosi. Agosi muyanjile. Anisage mbwezizi abisye bandu mwe. Avalilo mwalioyo mwe, avalilo mwalioyo.
Foinati, babako alikuwa ni mtu muhimu sana katika kijiji chetu. Hakika huzuni yako ni huzuni yangu mimi pia. Foinati, nikuahidi kwamba siku ukilia wewe na mimi pia nitalia, lakini katika kijiji chetu unataka kuendelea kujipa moyo, kwa sababu hautaki kulia hata kidogo. Foinati, pole sana kwa kumpoteza baba yako, chifu wetu mtukufu.
Asante, nimeshapoa. Gumbwa, nadhani huu ni wakati wako sahihi wa wewe kuweza kunioa mimi kwa haraka,
Iduda.
kwa sababu ukiendelea kuchelewa, mmoja kati ya kaka zetu atatawazwa na kuwa chifu wa hiki kijiji.
Chifu, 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 chifu.
Lakini pia mimi pamoja na dada yangu Foinike tutapoteza kabisa thamani yetu katika hichi kijiji.
Chifu,
Wewe ukinioa mimi utatawazwa kuwa chifu moja kwa moja na utakuwa umenipa thamani mimi pamoja na familia yangu.
chifu, chifu.
Nakuomba sana, fanya hivyo kwa haraka.
Foinati, umenifumbua akili yangu. Baada ya mazishi leo usiku, nitahakikisha mimi nakuoa wewe.
Sawa, nakuamini sana, usije ukaniangusha.
Chifu, chifu, chifu.
Iduda, Iduda, Iduda! Jembe, shoka, mshale. Baba msimamizi wa Iduda, Chifu Mwalioyo amekata pumzi yake ya mwisho.
Mwe chifu ane we. Watu ya mbombo yako mayo yatala inzi yakwa yo.
Ejo, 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 ejo.
Hey! Fyafikirere. Hey, hey, hey! Mwe, mwe, abantu bakya. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, gwe chifu, gwe chifu, chifu. Mwe, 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 keta, keta. Mbona chifu ali mundu mnunu toro mwe. Ali mundu mnunu chifu. Ah, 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 ah.
Alikuwa bora, jasiri, mwenye huruma, mwenye upendo kwa kila mtu. Najaribu kujiuliza, ni nani atakuja kuiongoza hichi kijiji chetu cha Iduda? Alikuwa zaidi ya baba kwa kila mwanakaya wako. Ni nani? Najiuliza, sipati majibu. Ni nani? Ni nani?
Pia naumia kama wewe unavyoumia, lakini ndo mizimu imechagua, itabidi tukubaliane na hali ambayo imetukumba kwa sasa. Cha kufanya sisi ni kuiomba mizimu ya kijiji cha Iduda itupe msimamizi aliye sahihi, itupe kiongozi ambaye ni bora kama huyu ambaye ametutuweka sasa.
Inaniuma. Kwa nini mmemchagua yeye? Kwa nini tusiende sisi? Nani? Nani ambaye atakuwa zaidi ya baba yetu? Ni nani? Ni nani?
Itabidi tukaze moyo tu, kwa sababu hatuna jinsi. Kitu gani tutaongea sisi mambo yatabadilika? Ni nini tutaongea mambo yatabadilika? Hatuna namna, hatuna jinsi, rafiki yangu.
Inaniuma, niache nilie. Inaniuma, ni bora hata ningeenda mimi, lakini sio chifu wetu.
Nakuelewa sana rafiki yangu, lakini sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Ndo ameshaondoka, hatupo naye tena. Itabidi tujitahidi. Kila jambo linakuja kwa sababu, na hili litapita kama mengine.
Mzee Zingana, sawa, unataka mimi nimtawaze mwanao kuwa chifu wa kijiji chetu, lakini wewe utanipa nini?
She. Hakunaga kazi isiyokuwa na malipo. Takupatia robo moja ya ardhi yangu.
Unadhani ni rahisi kihivyo, si ndio? Yaani kazi kubwa naenda kuifanya, eti unipatie robo moja ya ardhi yako. Mimi mwenyewe nina ardhi kubwa sana, Na nina sehemu kubwa sana katika kijiji chetu. Yaani labda kama utaona kupendeza, unatakiwa unipe nusu ya ardhi yako.
Nusu utashtukiwa, ila sema nitakuongezea vitu vya thamani. Nadhani utavipenda.
Unajua nakuamini sana. Na mimi kwenye wazee wa baraza nimekaa muda mrefu sana. Na kuna vitu vingi sana navijua. Nimekuelewa. Lakini zingatia ahadi yako, uitimize.
Utekelezaji kwangu sio shida. Shida nachoomba tulichokubaliana kifanyike kwa usahihi kama ambavyo tulivyokubaliana.
Gumbwa. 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 Gumbwa! Gumbwa! Nini kimekukuta? Gumbwa amka! Gumbwa, Gumbwa amka basi niambie nani amekufanyia hivi? Gumbwa amka.